Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Leo tunatazama kipindi cha Mama Simon part2. Mama Simon ni mama ambaye alikataa kijana wake Simon akioa kwa ile mboma yeye kama mama hakuwa anaipenda. Lakini leo tumeona msichana wake anaolewa. Maajabu, msichana wake anaolewa kwa ile mboma ambayo mama yake Simon alikataa Simon akioa. Mtazamaji, hebu tazama. Unipigie mama yangu. Mimi niko na mimba alafu ananiambia anioi. Hello ma'am, mambo. Imagine niko na mimba lakini yule kijana bado amesema hanitaki. Ati anasema mama yake ndiye alimwambia hataki anioe. Anasema mama yake ndiye alisema hataki mimi niolewe kwao sababu wewe ulikataa msichana wao akiolewa kwetu. Niko na mimba ya miezi 2. Mam, sasa nitafanya nini? Na mama yake anasema nitoe hiyo mimba. Anasema nitoe mimba, hataki kijana wake anioe. Sawa. Mpigie simu. Hello, sasa unalilia nini? Ni nini unalia? Ati amesema usiolewe kwake kwa nini? Nyamaza, usilie. Wacha nimpigie simu. Kwani yeye ndiye anachagulia kijana wake yule msichana ataoa? Usilie, ngoja. Ngoja nimpigie simu. Huyu mama ni msenzi sana. Ati msichana wangu asiolewe kwake. Anasema msichana wangu asiolewe kwake kwani yeye ndiye anachagulia kijana bibi? Eh? Hata kama nilisema yeye asiolewe kwangu wake asiolewe kwangu asiolewe kwa sababu hajasomesa wake. Sitaki. Ngoja nimpigie simu. Hello. Ni Mama Simon. Nilikuwa nakuuliza. Ati unasema msichana wangu asiolewe kwako? Kwa nini unasema msichana wangu asiolewe kwako? Na siki msichana wangu ako na mimba. Ati atoe mimba. Atoe mimba kwa nini? Atoe mimba msichana wangu atoe mimba na akikufa akitoa hiyo mimba. Atoe mimba kwa nini na akikufa? Ati nilisema wako atoe. Nilisema wako atoe. Sasa ndio maana unalipisha unasema wangu atoe mimba. Nakwambiaje? We, hebu nisikize kidogo. Nisikize. Huyu msichana wangu, eh? Hakuna mimba atatoa. Eh? Na kuolewa ataolewa na huyo kijana wako. Mimi ndiye nimesema ataolewa na huyo kijana wako. Ati mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto. Kama unajua mtoto ni mtoto, mbona basi unasema mtoto wangu asiolewe kwako? Ati nilisema wangu asioe kwako. Nilisema kijana wangu asioe kwako kwa sababu hujasomesha msichana wako. Sasa wangu amesoma na ataolewa na kijana wako kwa lazima ataolewa. Ati tutaona. Haya, mimi niko na pesa nitakupeleka. Na kwambia no medhaa tene. Medhaa tene. Ah. Mama ni kisirani sana. Mama kisirani. Msichana wangu. Hebu mtazamaji, unapochimba mashimo, chimba marefu na mafupi. Sababu ile marefu huenda ingawa utaanguka wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mama Simon alichimba mashimo marefu na ameanguka yeye mwenyewe. Jiandae, next week tuna watch part 3. Asanteni.